Okay, kwa majina zangu naitwa Pastor Mutai Josephat. Mimi ni mkaaji wa Kericho County. Ile swala ambalo tunaongea siku ya leo, mmefanya mzuri kutuletea hii mjadala sababu tumekuwa na malalamiko hasa kwa viongozi wetu ambaye tunachagua kila mara. Wakati wa kampeni ikifika watu wajumbe ama hawa wanahitaji makiti, hapo ndio tunaangalia siku hiyo wakisema tutafanya maji, tutafanya stima, tutafanya ukulima, lakini mwisho ya hayo mambo wakishapata kiti, sijui ni laana ama ni nini, sababu hapo naona kama kuna ushetani ambaye inaingia kwa viongozi wetu. Lakini kama wangetuambia ukweli kabisa, hii nchi, kama hasa upande wa Kericho, kama gavana tulipenda yeye kabisa, tukapigia kura mingi sana, alipata kura mingi sana, akatupromise atatoa machines ya chai, hakuna. Akatuambia tena vijana watapata kazi, hakuna, hatujaona. Badala ya hiyo tunasikia saa hii wamelipa pesa 8 million imepotea na analipa mahewa, na ambapo gavana mwenyewe alisema sitalipa mahewa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hawa viongozi wetu anachezea raia na hawa viongozi, wakati bado hawajachukua kiti, huwa ukipigia simu wanakutafuta, wanakupigia simu, lakini wakishaingia kwa kiti, ukipigia simu hawachukui simu tena, hakuna tena. Kwa hivyo ile jambo ningeweza kusema, ningeweza kuambia viongozi wetu, kama ulichaguliwa na raia, mtufanyie kazi na mkule mshahara yenu na mtosheke na mshahara yenu. Hiyo ndio hoja ambayo ningetaka viongozi wetu wajue ya kwamba wafanye kazi ambayo walituahidi. Kwa hivyo thank you very much.
Kwa majina zangu mimi naitwa Gilbert Korir, ni mkaaji kutoka Bureti. Kaunti yangu ni Kericho, gavana wangu ni Mutai na mjumbe wangu kutoka Bureti ni Sebuleni. Lakini ingawaje tulichagua viongozi hapo mbeleni tukitumaini ya kwamba wataweza kutusaidia, lakini maendeleo, barabara zimekuwa duni. Ndio maana tumekuja kuwalilia ya kwamba viongozi tunapowachagua mnashika simu zetu, ikifika 2020, next year 2026, hata nikikupigia saa 8 ya usiku unaanza kushika simu, lakini saa hizi nikikupigia simu sijui nini. Tunaweza kuamini wale viongozi wamekufa dunia hii kuliko wanasema ukweli kuliko wenye bado wako uhai, na uweze kusimama na useme ukweli. Tetea wananchi vile ulikuwa umeomba kura, sio kwenda kutafuta pesa. Fanyia kazi wananchi kama Oscar Sudi. Sudi anafanyia wananchi wake, wanasaidia vikundi, lakini sisi viongozi wetu kutoka Kericho, ukimpigia simu anafikiria unasomba pesa. Hatuombi pesa, tunaomba maendeleo, tunaomba kuwasomesha wanafunzi, tunaomba kuwasaidia yatima, na sisi tunalia kama wanyonge hapa chini. Wana bodaboda waliambiwa kwamba watasaidiwa, wamama mboga waliomba watasaidiwa. Minister ako wapi? Mama mboga, minister wa bodaboda ako wapi? Na tunaelekea uchaguzi, tunaomba ya kwamba viongozi mweze kufungua macho, siasa tuwaje kwanza, tufanyie watu kazi vile tulikuwa tunawaomba. Mliomba kura na tukawapea vile mlikuwa mnahitaji, na nini ilienda wapi sasa? Hiyo maoni mlikuwa mmetuagiza kama Kericho ilienda wapi? Tunawaomba mkuje tena, tukae chini tuongee kabla haijafika mwaka 2027, mtimize ahadi zetu. Asante sana.